Kutoka hapa hapa Mlimani TV tunawaletea Dunia Duara. Karibu kwa habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Shakira Rashid. Wahitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph wameshauriwa kutumia elimu wanayoipata chuoni hapo katika kukuza maendeleo ya jamii pasi na kutegemea ajira, kwani ujuzi walioupata unatosha kujiajiri. Tuungane naye Bupe Mwakyusa na taarifa zaidi.
Mahafali ni ushuhuda na ufanisi wa kile wanafunzi walichokifanya wakiwa chuoni. Hayo ni maneno aliyoyaeleza Profesa James Mdoe akiwa katika mahafali ya 12 ya Chuo Kikuu cha St. Joseph.
Ndugu wahitimu, mmefanya kazi kubwa na leo mnastahili kufurahia matunda ya kazi yenu. Nafahamu mmepitia changamoto nyingi katika safari yenu ya kitaaluma, lakini kwa jitihada kubwa, uvumilivu na dhamira njema mmevuka vikwazo hivyo na leo mnahitimu. Hongereni sana. Mna wajibu wa kuitumia vizuri kwa kuitumikia jamii kwa weledi mkubwa, kwa utendaji bora na ufanisi katika fani zenu kufuatana na kile mlichosomea hapa chuoni. Aidha, muwe wabunifu na kuutumia ujuzi mlioupata hapa chuoni kufanikisha kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya uchumi wa viwanda, iwe ni kwa kufanya kazi katika sekta rasmi au katika sekta isiyo rasmi, kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri.
Chuo cha St. Joseph ni moja ya vyuo vinavyotoa kozi ya uhandisi na sayansi, jambo lililoelezwa kuwa ni kichocheo cha maendeleo na uchumi wa viwanda.
Nimevutiwa sana na hatua kubwa mliofikia katika kuendeleza taaluma ya uhandisi na sayansi. Ni tumaini langu kuwa wahitimu wa chuo hiki watachangia ipasavyo katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Serikali, kama nilivyosema awali, inaunga mkono sana juhudi zenu kwa kuwa zinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuandaa nguvu kazi ya nchi kama sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inavyotuelekeza.
BNC BNC BNC.
Elimu ni mojawapo ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano. Mlioyapitia yawe fundisho kwenu na vyuo vingine. Uwepo wangu hapa leo pia unaonyesha kuridhika kwa serikali na hatua rekebishi mlizochukua na kuendelea kuzichukua. Napenda kuipongeza jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kwa hatua na kazi kubwa mlioifanya kurejesha hadhi ya chuo chenu. Muendelee kujiimarisha, msirudi nyuma tena.
Profesa Innocent Ngalinda ambaye ni makamu mkuu wa chuo cha St. Joseph ameeleza kuwa bado Tanzania inahitaji wataalam na wabobezi katika fani za uhandisi na sayansi.
Ya viwanda, elimu na afya. Tanzania bado ina uhitaji wa wataalamu wenye taaluma kama wahitimu wetu wa leo, hasa ukizingatia mpango wa serikali yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Magufuli kuingia katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hivyo jitihada zifanyazo na taasisi binafsi kama St. Joseph zinapaswa ziungwe mkono kwa hali na mali. Wanahitajika sana wataalamu wabobezi katika fani za uhandisi, sayansi na mahesabu. Hivyo nawaasa wahitimu wasisahau kujiendeleza katika masomo ya juu. Ni ukweli usiopingika, kadiri unavyozidi kusoma ndivyo unavyozidi kujiona unahitaji elimu zaidi. Hivyo mahafali yenu ya leo iwe chachu ya kuanza kupanga mikakati kwa masomo ya juu, postgraduate studies.
Imeelezwa kuwa wazazi wanalo jukumu la kuwahimiza watoto kusoma masomo ya sayansi ili kufikia maendeleo ya viwanda na uchumi wa kati. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Bupe Mwakyusa inatupeleka katika taarifa nyingine. Ikiwa zimebakia siku chache kumalizika kwa mwaka wa 2019, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa tathmini yao juu ya mwaka wa 2019 ambao unaelekea kuisha. Tuungane naye Hija Shamte na taarifa zaidi.
Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinachangia maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2019. Hamisi Abdalla ni mjasiriamali ambaye hujipatia kipato kwa kuuza samaki ndani ya soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ikiwa ni mwisho wa mwaka, mambo yakoje katika mzunguko wa biashara yake?
Biashara zetu ni kama kawaida, kwa sababu sisi tunategemeana na wakulima au wavuvi, ndio tunafanya nao biashara. Sasa inapokuwa kule hali ya hewa nzuri, wanavuna vizuri, na sisi ndio tunapata biashara kwa unafuu. Inapokuwa hali ya hewa mbaya, jua labda mazao yameharibika, vitu vinapanda bei, na sisi vitu vinakuwa juu kwenye mnunuaji. Kwa hiyo hata kwenye uuzaji inakuwa ngumu.
Paulina Ruben aliamua kujikita kwenye biashara kati ya miaka ya 70. Amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye biashara, lakini kwa mwaka huu 2019 mambo yameonekana tofauti kwake.
Nilivyoanza hivi, kila mwaka unavyoenda na maendeleo yako na mabadiliko yako. Kwa 2019 kwa kweli ilikuwa ni ngumu, sio kama miaka ya nyuma. Kwa upande wangu mimi kibiashara nilifilisika kabisa, lakini tunapoenda Mungu kama atatujalia kujaribu kujikamua, kujikwamua, maana serikali yetu itatusaidia. Yaani unajua zaidi tunakwama kwa ajili ya mitaji inakuwa midogo, ndio maana zaidi tunazidi kudidimia.
Naye Halima Shabani ni mjasiriamali mdogo, anaeleza changamoto na mafanikio aliyoyapata katika mwaka huu 2019.
Yaani biashara ya mwaka huu tokea 2019 ianze, biashara ni ngumu, biashara ni mbaya kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Mtu unaenda kuchukua bidhaa yenye thamani labda ya 300,000, unakuja kukaa nayo hapa, haiuziki kwa wakati. Kwa kweli hilo linatuangusha sana. Unakuta biashara ile imeisha, ile hela ya kuuza kidogo kidogo inafikia stage na ile hela pia inakata. Msingi ambao ulikuwa nao pia unakata.
Ni siku chache tu zimesalia kwa mwaka 2019 kuisha na kukaribisha 2020. Watu wengi wanasema maadam unagawanyika kwa mbili, basi mambo yatakuwa shwari. Hija Shamte, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wafanyabiashara mbalimbali jijini Dar es Salaam wameeleza kuwepo kwa ugumu wa biashara katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Hii ni kutokana na kuwepo kwa mwitikio mdogo wa wateja katika manunuzi ya vitu mbalimbali. Aisha Salum ana taarifa zaidi.
Ni katika msimu wa sikukuu ambapo kama ilivyo ada Watanzania wamezoea kuona bidhaa mbalimbali zinapanda bei. Hali hii imekuwa inawapa wakati mgumu katika swala zima la maandalizi ya sikukuu. Mlimani TV ilipata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali jijini Dar es Salaam katika kuelezea hali ya biashara katika msimu huu wa sikukuu na vipi kuhusu muitikio wa wateja. Elinas Nicolaus, mfanyabiashara wa mchele katika soko la Mwananyamala, amesema kuwa mara nyingi kupanda kwa bei ya mchele hii ni kutokana na bei wanayouziwa kutoka kwa wakulima.
Aisee, kwenye soko la mchele kwa sasa limepanda kidogo. Kutokana na mchele nao ushaanza kuwa shida, kutokana na wakulima nao kuwa wameingia shamba, kwa mchele kidogo umekuwa uko juu. Pale mwanzo tulikuwa tunapata mchele kwa zawadi 1200, lakini kutokana na sasa hivi kipindi hiki cha sikukuu mchele bei ya rahisi au tunasema lebo ya bei ndogo inaanza 1600. Kwa hapo tunaona ukubwa wake upo juu zaidi.
Na katika upande wa viungo, Anthony Sebastian alikuwa na haya ya kuzungumza.
Huu mwezi wa 12 viungo vinakuwa bei kali, hasa cha kwanza ni iliki bei kali, kilo 36,000, tumenunua bei rahisi sana kilo 34.
Naye Hamza Kudra Hamisi amewashauri wafanyabiashara wenzake kushusha bei ya vitu. Hii itasaidia kuwepo kwa wateja na kuwepo kwa hali nzuri kibiashara.
Kwa hiyo ile budget ya kusema kwamba unaleta mzigo mkubwa sasa hivi inapungua kulingana na hali tuliyokuwa nayo. Na sasa hivi natarajia kipindi hiki, natarajia matarajio yetu makubwa hasa sisi wafanyabiashara, biashara itakuwa imeshuka sana. Kwa sababu gani? Sasa hivi kila mtu anakuwa anatumia pesa kwa kuifikiria, ni kwa budget, umeona, kulingana na hali tuliokuwa nayo. Kwa hiyo sasa hivi hata mimi nawashauri wafanyabiashara wenzangu, mtu asitamani sana kuchukua biashara nyingi sana kulingana na hali tuliokuwa nayo. Hali ni ngumu sana. Nashukuru sana.
Msimu huu wa sikukuu kwa mara nyingi imekuwa ni kipindi cha kupanda kwa bei ya vitu mbalimbali, na hii ni kutokana na kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa vitu hivyo. Pia hali hii ya kupanda kwa bei ya vitu hivyo imekuwa na wakati mgumu kwa wateja na hata kwa wafanyabiashara kiujumla. Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV.
Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Katibu wa kamati ya watu wenye ulemavu Tanzania Tuma Dandi ameitaka jamii kuwapenda watu wenye ulemavu na kuwapa vipaumbele katika michezo, hususan mchezo wa kuogelea ambao umeelezwa kuwa na fursa nyingi. Bupe Mwakyusa ana taarifa zaidi.
Michezo kwa watu wenye ulemavu wa aina yoyote imekuwa ni changamoto kutokana na jamii kuwachukulia kama hawawezi kuitimiza michezo hiyo, lakini leo semina hii inaelekeza tofauti kabisa, ambapo makocha wa kuogelea ama walimu wa kuogelea wanapatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kuisaidia jamii. Basi tutaungana nao tujue nini wanakizungumza zaidi. Karibu.
Katika kozi hii nimefurahi kwanza, kama alivyozungumza katibu, tuna wanawake watatu na wanaume 9. Michezo kwa watu wenye ulemavu ina changamoto nyingi sana, na changamoto kubwa ya kwanza nipo kwenye walimu. Kwa hiyo tunahisi kozi hii ambayo ina watu 12 na sisi mainstructor wawili, jumla watu 14, maana yake baadaye tutakuwa na watu wengi ambao wana uwezo wa kuogelea. Tunataka kwanza watu wajue kuogelea, na wale wenye vipaji vya zaidi ndio wanaweza wakafanya hata mashindano kuwakilisha nchi. Katibu amezungumza kuna mialiko mbalimbali inakuja, lakini hatuna watu wa kuwapeleka. Na kibaya ambacho tunacho mpaka hivi sasa ni kwamba Tanzania tuna watu milioni 55, lakini ni mwogeleaji mmoja tu peke yake anafahamika na International Paralympic Committee.
Ni katika shule ya Nordic ambapo ufunguzi huu umefanyika rasmi hii leo, na katibu wa chama cha walemavu Tuma Dandi amekuwa ndiye mgeni rasmi na ni mengi ameeleza katika hafla hii. Basi tumsikilize nini anatujuza.
Michezo, nchi nyingi za Afrika bado tuko nyuma kwenye masuala ya ulemavu. Tunahusisha ulemavu na kutoweza. Yaani ukimwona Tuma Dandi yuko kwenye wheelchair, kwanza unamhesabu kama maskini, kama mtu ambaye hajasoma, kama mtu anayehitaji msaada na kama mtu ambaye hawezi. Halafu anahusishwa na vitu kama bahati mbaya, mkosi, laana au kurithi madhambi ya mababu na mabibi zetu huko nyuma, kitu ambacho kinaumiza kidogo kuwa na ulemavu. Kutumikia ulemavu ni kazi. Ukiwa na ulemavu lazima uwe tajiri. Ninamaanisha kwamba ni lazima uwe na uwezo wa kutoka hapa na kwenda pale. Hata sehemu ambayo mimi naweza kupanda daladala, huyu anaweza kupanda daladala, mimi siwezi. Kwa hiyo nahitaji niwe na private transport. Leo hii nimekuja hapa, nimefurahi sana kuwaona mkiwa mmeitikia. Kwa hiyo tunajua kwamba siku chache zijazo tutakuwa na timu za waogeleaji wenye ulemavu. Lakini pia ni faraja kwangu kuona kina mama au wanawake mkijiunga katika mambo haya, kwa sababu michezo ya watu wenye ulemavu, na sio ulemavu tu, hata michezo ya kawaida bado imemwacha mwanamke nyuma.
Mimi nimetoka Almuntazir Secondary na niko mwalimu wa kuogelea na tuna swimming pool pale kubwa, na hiyo itatusaidia kama nini watoto wa special needs, itakuwa vizuri kwao kuendeleza mbele somo yao. Tunayo swimming pool kubwa pale na nawakaribisha wote, na pale tunayo special needs school nayo tunayo, na watoto wanaanza kuanza kupata hiyo kosi.
Hii kozi ni nzuri sana kwa watu ambao hawawezi kuelewa kwamba namna gani mchezo wa kufundisha au watu wenye ulemavu wanaweza kuogelea vipi. Kwa sisi naweza nikasema kwa baadhi ambao tulioanza kipindi kilichopita kufundisha watu wenye aina hii hata kabla hii kozi kuanzishwa, kuna changamoto kubwa ya watu kama hawa. Sasa kwa kupitia hii kozi itaenda kufundisha wengi.
Na kozi ya leo imenisaidia sana. Nimeshakutana na watoto wengi wenye ulemavu labda kusikia, na ilikuwa ni shida kubwa kuwafundisha kwa sababu ile lugha yao siijui, ile ya alama, lakini nilijitahidi hivyo hivyo. Lakini kwenye kozi ya leo nimepata mengi mapya ya kuyatumia kwa kufundishia watu wenye ulemavu mbalimbali.
Kutokana na hii kozi tunayojifunza nimeipenda sana. Sikuwahi kufikiria kama nitapata kozi kama hii ya kufundisha walemavu. Japo tunakutana nao mashuleni, lakini tunakuwa tunatumia uzoefu wetu tu. Lakini kutokana na hii kozi ya leo, Nimefurahi sana na ninaahidi nitakuwa mwalimu mzuri kwa watoto wa jinsia zote.
Kama ilivyo michezo mingine, ndivyo hata kwa walemavu wanaweza kufanya mchezo huu wa kuogelea ama kushiriki. Jamii inapaswa kuamka na kushirikiana vyema katika kuwafikisha katika viwanja vya mazoezi bila kujali ana ulemavu wa aina gani. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kando na taarifa yake Bupe Mwakyusa, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Baraza la Sanaa la Taifa kwa kutambua umuhimu wa sanaa katika taifa hili, hatimaye hii leo wametunuku tuzo wanafunzi wa sekondari waliofanya vizuri katika masomo ya sanaa waliohitimu kidato cha 4 kwa mwaka 2017 na mwaka 2018 pamoja na walimu na shule zilizofanya vizuri kwenye masomo ya sanaa. Akrey Mkumbata ana taarifa zaidi.
Wakati akitoa tuzo kwa wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya vizuri katika mitihani yao ya sanaa kwa mwaka 2017-18, sambamba na tuzo kwa walimu wa kutambua mchango wao wa kufaulisha wanafunzi katika masomo hayo, pamoja na tuzo kwa shule ambazo zimefanya vizuri, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. George Danford Nahimiani amesema kuwa licha ya wanafunzi kuonekana wakifanya vizuri masomo ya sanaa, lakini bado somo hilo halipewi kipaumbele. Hivyo ameomba serikali kuhakikisha angalau inatenga shule nne ambazo zitakuwa zikihusika na kufundisha masomo ya sanaa hususani kwa kidato cha tano na sita.
Wizara ya Elimu kupitia taasisi yake ya elimu inayoshughulikia mitaala ya elimu ya nchi hii itengeneze michepuo ya masomo ya sanaa kwa shule za sekondari ili wale wanafunzi wanaofaulu kidato cha 4 katika masomo hayo wajikute wana uwezo wa kuendelea na masomo hayo kidato cha 5 na cha 6. Tatu, ni isihi Wizara ya Elimu itenge japo shule 4 za A level, itenge shule japo 4 za A level ambazo zitakuwa zinafundisha michepuo ya masomo ya sanaa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa Godfrey Mngereza amesema kuwa sio mara ya kwanza kutoa tuzo hiyo na zoezi hilo litakuwa ni endelevu.
Kwamba tuzo hizi za Baraza la Sanaa la Taifa zilianza mwaka 2017, lakini kwa kutoa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya muziki, fine art na theater mwaka 2015 mtihani wao. Tunapataje kwamba wamefanya vizuri? Tunashirikiana kwa karibu sana na mamlaka inayosimamia masuala ya mitihani, Baraza la Mitihani la Taifa. Kwa hiyo haya matokeo tunayapata kutoka Baraza la Mitihani la Taifa, ndio maana tunasema waliofanya vizuri katika masomo mwaka husika. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama ilivyokwisha elezewa, tunatoa tuzo kwa wanafunzi 18 waliofanya vizuri katika mitihani yao ya mwaka 2017 na 18. Mwakani mipango yetu tutataka tu pale matokeo yanapotoka kwa mwaka husika, ina maana mwaka 2019 tutakuwa tunatoa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa mwaka 2019, lakini tutakuwa tunazitoa mwaka 2020.
Aidha, nao wanafunzi ambao wamefika katika tuzo hizo, kila mmoja ameonekana kuwa mwenye furaha, lakini wakisema huo ni mwanzo tu wa safari zao.
Imekuwa ni tuzo muhimu na sio kwamba itaishia hapa. Namuomba Mungu anisaidie tuzo hii niliyoipokea kutokana na kipaji hiki niikuze na kuendeleza zaidi.
Waliopokea tuzo kuhusiana na mambo ya sanaa. Siku ya leo nachukulia ni kama hatua kwangu katika maisha yangu katika kufanikiwa na kujenga taifa. Ukichukulia kwa leo hii najisikia furaha sana. Pia namshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha mpaka hapa leo. Pia naishukuru shule yangu niliyotoka ya O Level imeweza kunisaidia katika hili somo la sanaa. Tunavyojua wanasema kwamba sanaa ni kazi. Kwa kutokana na hii elimu yangu ya sanaa na mpaka hatua niliyofikia hapa, najua kwamba mimi ninaweza nikaweza kufanya kitu kikubwa kikanisaidia katika maisha yangu.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu ni Shakira Rashid.